Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu na ukumbi na Waislamu kwa ujumla, na kuamkieni mwanzoni mwa kipindi hichi cha maswali na majibu kwa maamkizi ya Kiislamu yaliyobarikiwa yaliyomema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha namuomba Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe katika kipindi hichi yenye manufaa kwetu na atunufaishe kwa yale ambayo ametuelimisha. Na namuomba Subhanahu wa Ta'ala pia turuzuku pamoja na nyinyi na kila anayeusimamia ukumbi huu, wakiwemo waasisi na wanaoendeleza, turuzuku ikhlasi katika kauli na amal na uokovu katika dini na dunia na akhira. Baada ya hayo, kama mnavyoona katika kufuatilia kwenu mjadala unaofanywa na ndugu yetu Sheikh Juma Al-Mazrui na hawa wanaojiita Al-Ahmadiyya ambao ni Makadiani, na mmeona namna gani wanavyopotosha aya za Qur'ani, vile vile hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulazimisha kutoa hoja wanazozidhania wao kwamba ni hoja za kuthibitisha kwamba mitume inaendelea na kumthibitishia utume huyu mtu wao wanaomdaia utume. Na kwa kweli hili sigeni, ni jambo ambalo limetangulia kufanywa na watu waliopewa kitabu kabla ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, Mayahudi na Manasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakamia sana na kuonyesha kwamba wao miongoni mwa makosa yao ni kwamba walikuwa wakikipotosha kitabu, yuharifuna alkalima an mawadhihi, walikuwa wakipotosha maneno ambayo kateremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanachuoni tafsiri wanasema miongoni mwa upotoshaji huo, hiyo tahrifu, ni upotoshaji wa maana. Wao walikuwa wakibadilisha hata maneno, wakiongeza, wakipunguza, wakifuta, wakiandika mengine. Lakini vile vile wanasema wanachuoni wa tafsiri, katika hiyo tahrifu au upotoshaji wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi vile vile ni kufasiri kwa namna iliyokuwa haina msingi wowote unaokubalika kilugha wala kisheria, wakitoa tawili potofu kwa ajili ya kugeuza ukweli, kama ilivyothibiti katika kubadilisha kwao sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzificha na kuzionyesha kwamba zinamhusu mtu mwingine, sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au wakizigeuza kimaana ili zisiwe zinalingana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kutaka kuuficha ukweli. Kwa hivyo wao walimu wao hawa Makadiani ni hao Mayahudi na Wakristo, wanapotosha maana za aya za kitabu cha Mwenyezi Mungu, bali wanapotosha vile vile hata maana za hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mlivyoona namna anavyofafanua ndugu yetu Sheikh Juma Al-Mazrui. Na kama kawaida, mimi nimesema sitoingilia yanayohusiana na mjadala wa dhana zao potofu. Haya tumewachia ndugu yetu Sheikh Juma Al-Mazrui jazahullahu khairan, na yeye hana pupa kama tunavyosema, mashaallah, kila hoja anaifuatilia na kuijibu namna inavyopasa. Lakini mimi naeleza tu baadhi ya machache yanayohusiana na tarikhi ya kikundi hichi na mambo gani walioyafanya katika dini yetu ya Kiislamu. Tumetaja hapo nyuma kwamba huyu wanayemdaia utume au aliyejidai mwenyewe kwamba ni mtume, basi amejitajia kwamba ana miujiza ili kujifananiza na hao mitume wa kweli. Na tukasema kwamba miujiza yenyewe ni mambo ya kipuuzi kabisa ambayo hayapasi hata kutiliwa maanani. Kwa hivyo katika mifano leo tutataja baadhi ya mifano ya hiyo miujiza anayoidai huyo aliyejidai utume, kama alivyotaja Dr. Ghalib bin Ali katika kitabu chake Firaqun Muasira Tantasibu ila al-Islami wa Bayanu Mawqif al-Islami minha, yani vikundi vilivyokuja katika zama za mwishoni ambavyo vinajinasibisha na Uislamu na ubainisho wa msimamo wa Uislamu juu ya vikundi hivyo. Ametaja kwamba huyu Ghulam Ahmed amejidai au amedai kwamba yale maafa yaliyokuwa yakitokea katika bara Hindi ilikuwa ni utangulizi wa kutumwa yeye kama ni mtume kutoka Mwenyezi Mungu. Yani maafa kama mafuriko, mitetemeko ya ardhi na mengineyo yalikuwa yakitokea katika bara la Hindi, basi yote yale yalikuwa ni utangulizi aliyoutanguliza Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kubashiria huo uteuzi wake kama ni mtume aliyeletwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kama anavyodai katika uongo wake. Lakini kwa kweli hilo, kwa kila mwenye akili ataona vipi mtume aje na maafa katika ardhi. Na kwa hiyo wakasema, yani baadhi ya maulama, kwamba ana haki yule ambaye amemuona kwamba mtu huyu ni nuhsi, kwa vile Mwenyezi Mungu alikuwa akileta yani hayo maafa katika ardhi ya Hindi au bara Hindi, bara la India, kwa kuwepo mtu yeye, basi wanaona kwamba yeye ndiyo nuhsi, ndio kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu akaleta maafa hayo. Kwa hivyo anasema yeye katika kitabu chake anachokiita Dhamimatul Wahi, katika peji ya 65, ukurasa wa 65, kama alivyonukuu Dr. Ghalib bin Ali, anasema jueni Mwenyezi Mungu akurehemuni kwamba misiba hii na maafa haya yaliyokadiriwa ambayo hamkuona kabla wakati huu, wala hawakuona wazee wenu katika wakati wote mfano wake, basi tambueni kwamba hizo ni dalili za yule mtu ambaye ametumwa kwenu kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa neema. Kwa hivyo kama tulivyosema, anadai kwamba maafa yale yanayotokezea katika bara la Hindi ni aya, ni dalili za huyo mtu aliyetumwa kwao, na hapo anajikusudia yeye mwenyewe nafsi yake. Vile vile amedai kwamba muujiza mwingine kama alivyotaja mwenyewe katika kitabu chake chingine kinachoitwa Hamish Nuzul al-Masih katika ukurasa 209, kama alivyonukuu Dr. Ghalib, anasema na muujiza wa pili kwamba ulipoteremka wahi mtukufu, ulipoteremka ufunuo mtukufu kuhusiana na kuoa kwangu, na hapo taban kama anavyosema katika pahala pengine ni kuoa kwake mke wa pili. Anasema nilikuwa nimesibiwa na maradhi mbalimbali ikiwemo udhaifu wa moyo na akili na mwili na maradhi ya haja ndogo ya mkojo, yani alikuwa hazuii mkojo, na kizunguzungu na mengineyo akayataja katika maradhi. Anasema katika maradhi haya yote ambayo yanamfanya mtu adhoofike, basi nilipooa watu walisikitika kwa sababu hali yangu na nguvu zangu za kiume zilikuwa kama hamna kitu.
Nilikuwa kama ni mtu mzima aliyekuwa ameshamalizika. Kwa hivyo hapo anajinasibishia maradhi mbalimbali ambayo yanamfanya asiwe na nguvu kabisa za kiume. Kwa hivyo anasema pamoja na hayo yeye aliweza kupata watoto. Akasema nilipooa basi nilikuwa na yakini kwamba mimi si mwanamume kwa muda mrefu. Hayo akasema katika ukurasa wa 168 katika kitabu kinachoitwa Maktubat Ahmadiyya. La, akasema katika kitabu hiyo kinachoitwa Maktubat Ahmadiyya, juzuu ya 5 ukurasa 145 kama alivyonukuu Dr. Ghalib. Vile vile akasema katika Hamish Nuzul al-Masih ukurasa wa 209, ولكن مع هذه الأمراض والضعف أعطيت الصحة وأربعة بنون. Yani pamoja kama hivyo ndio ilivyofasiriwa, ingawa alikuwa sema wa arba'ata banin, anasema kwamba pamoja na maradhi haya yote na udhaifu niliokuwa nao, basi nimepewa siha na nikapata watoto wane. Kwa hivyo hayo kwa kweli ndio anadai kwamba ni miujiza yake, jambo ambalo ni la kipuuzi kabisa, kwa sababu inasemekana au imeandikwa katika baadhi ya vitabu vyao alikuwa na umri wa miaka 50 alipooa huyo mke wa pili, na mke alikuwa kijana. Kwa hivyo sio baidi kabisa mtu kuweza kupata uzazi akiwa na miaka 50. Lakini yote hayo anataka kuiga miujiza ya manabii, kama Nabii Ibrahim alayhi salam alipobashiriwa kwamba atapata mtoto ambaye ni Ishaq, wakati mkewe ni tasa na yeye kashakuwa ni mtu mzima, akabashiriwa kwamba atapata mtoto mwingine naye ni Ishaq. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yake yarudi nyuma, akapata mtoto huyo. Kwa hivyo na yeye anataka kujimithilisha na hao manabii na kujidaia kwamba alikuwa na maradhi namna kwa namna, na inasemekana yani kwamba hata wafuasi wake walikuwa wakimpa maradhi mingi kupita kiasi. Lengo lao ni nini? Ni kuonesha kwamba yeye yani pamoja na maradhi yote hayo aliweza kufanya mjadala, akawa anaweza kuandika vitabu ili ionekane kwamba huyu kapewa miujiza, kwa maana maradhi chungu nzima katika mwili wake, lakini pamoja na hayo anafanya mambo makubwa kama hayo ya kutunga vitabu na kufanya minakasha na mijadala ambayo tumeshaona kama baadhi yake ilikuwa anashindwa na inakuwa ni aibu kubwa kwake yeye. Kwa hivyo ajimithilisha na manabii kwamba ana miujiza, miujiza nyingi ni kuwa na maradhi mengi na kuweza kupata watoto na kuweza kuandika vitabu na mambo kama hayo, ambayo kwa kweli ni mambo ya kipuuzi kabisa, mwenye akili timamu hawezi kabisa kuyazingatia. Vile vile kama ilivyotangulia, miongoni mwa mambo ambayo anataka yeye kujifananiza na mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alayhim as-salawat wassalam, ni kwamba kama ilivyotangulia alisema kwamba yeye kaozeshwa huyo binti wa mtoto wa mjomba wake na Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba binti huyo ana mume, pamoja na kwamba binti huyo ana mume, jambo hilo ambalo halikubaliki kabisa kiakili hata kisheria. Vipi mwanamke ambaye ameolewa ana mumewe, hiyo Mwenyezi Mungu anamuozesha yeye? Hilo jambo kwa kweli haliwezi kabisa kuingia akilini. Na binti huyo kama ilivyotangulia alikuwa yeye kenda kumposa, akakataliwa kuozeshwa, pamoja na kwamba ni jamaa yake walimkataa kumuozesha. Kwa hivyo hasira yake kama ilivyotangulia, akaanza kutishia kwamba huyo mtu atakufa aliyemuoa, na yeye ameshaozeshwa huyo, na kwa hivyo atarudi kwake. Lakini alikufa yeye akiwa na tamani, pamoja na kujidhalilisha na kupembejea na kufanya kila njia aozeshwe, lakini hakuozeshwa mpaka amekufa. Kwa hivyo hapo yeye anataka kujifananiza na mtume Mwenyezi Mungu khair albashar Sayyid al-Mursalin, Sayyid al-Awwalin wal-Akhirin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa vile ameozeshwa Bibi Zainab binti Jahsh ambaye alikuwa vile vile ni katika jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, binti ami yake. Kwa hivyo yeye akawa anaona kwamba mimi vile vile nijifananize na yeye, na kwa hiyo akasema kwamba ameozeshwa huyo binti wa ibni khali wake, pamoja na kwamba alikuwa na mumewe. Na kwa kweli ikaonekana kama ni uongo, na amekufa yeye pamoja na kwamba hakumuoa wala kwamba yule hakuachwa na mumewe wala kwamba huyo mumewe hakufa. Kwa hivyo inaonekana kwamba mtu huyu alikuwa kama ana kichaa cha namna fulani, kichaa cha kutaka kujisifu kupita kiasi na kuzua mambo mbalimbali ya uongo, na hiyo inaonyesha wazi kwamba yeye alikuwa mbali na dini. Na katika tuliyotaja inaonyesha vile vile wafuasi wake walikuwa ni watu wa shahawat, watu wa matamanio, wa kufuata matamanio, watu waasi, watu mafasiki. Walikuwa lengo lao wao ni kujikusanyia mali na kuitikia yani matamanio ya nafsi zao. Lakini wafuasi wao walikuwa mafakiri, walikuwa hawana chochote wanachopata katika hayo, isipokuwa walikuwa wakidanganywa na wao wakidanganyika. Kwa hivyo utaona kwamba kundi hili kwa kweli limeanzishwa kwa ajili ya shahawati, kwa ajili ya kupotoza watu, kupotosha watu na kujilimbikizia maslaha ya nafsi na kujilimbikizia matamanio ya nafsi. Kwa hivyo hayo kwa kweli ndiyo ambayo leo inatosha kuelezea katika tarehe chafu na iliyokuwa inakiza ya kundi hili linalojiita Ahmadiyya. Na tunawaomba hawa ambao wamepotezwa na watu hawa wayazingatie vyema hayo, pamoja na kuja katika mjadala ambao unaendelea. Na Mwenyezi Mungu tunamuomba Subhanahu wa Ta'ala awahidi katika njia ya haki, na wao wenyewe watumie akili zao, vinginevyo kama hawakutubia wakarejea katika haki, basi wajue wataangamia. Na hapana baada ya mauti kutaka radhi, ni imma pepo au moto, na yote itadumu milele. Kwa hivyo wakati wao ni huu, hawana budi watubie kama wanataka kujiokoa nafsi zao kabla ya kuangamia. Mwenyezi Mungu awahidi na awarejeshe katika haki. Wa sallallahu wasallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.